Ni ziara ya Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo, ambapo amefika katika kituo hichi maalum ambacho kimetengwa kwa ajili ya wagonjwa ambao wamegundulika na ugonjwa wa korona. Na leo hii amefika hapa kwa ajili ya kujua hali ya mgonjwa ambaye amegundulika na ugonjwa huu wa korona hapa visiwani Zanzibar anaendeleaje. Waziri wa Habari amesema licha ya serikali kutegemea sekta ya utalii katika uchumi wake, lakini imelazimika kusitisha safari zote za ndege za kitalii, ikiwa ni hatua zilizochukuliwa na nchi nyingi duniani katika kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa korona.
Tutazuia safari zote za watalii wanaokuja nchini, ndege zote zitakazokuja na watalii mbalimbali, sio zile chata za Italy tu. Safari zote za wageni wanaokuja nchini zitazuiwa kuanzia leo, na yoyote atakayekuja ikiwa ameshafika Zanzibar, basi atahitajika kukaa katika karantini ya siku 14. Karantini ya siku 14 kwa gharama zake.
Tulichokigundua sasa hivi, wenzetu wageni wote wanakuwa watiifu sana katika sheria hii.
Sana, na wanatoa mashirikiano makubwa zaidi.
Wamekuwa wakitupa mashirikiano mazuri. Wengine wanasema kwa sababu wako hotelini, lakini hata wale wageni, umefahamu, hata wale ambao kuna Watanzania au kuna Wazanzibari ambao wanatoka nje, wamekuja kipindi hichi kuja kuishi, kuja kukaa na ndugu zao, kuja kuwatembelea ndugu zao, wanaishi katika mitaa yetu, lakini wamekuwa watiifu sana kwa sheria hii.
Aidha, Waziri Mahmoud anaelezea ni kwa kiasi gani sekta ya utalii imeathiriwa kutokana na mlipuko wa ugonjwa huo.
Imeathirika kwa kiasi cha asilimia 90. Nikisema asilimia 95 wamepungua, kwa hiyo ni baina ya asilimia 90 na 95. Na hii italeta athari pia kwa ajili ya vijana wetu ambao wanafanya pia katika sekta hiyo. Kwa hiyo mimi naomba tuwe na moyo wa uvumilivu, tushirikiane, tupeane moyo, tuwe na moyo wa kizalendo kupambana na haya. Naamini Mungu atatusaidia ndani ya miezi michache toka tumemaliza, tutarudi katika hali yetu ya kawaida.